Anko, sasa unanipeleka kwa mama, mbona unipeleke?
Mama ametoka tu, amesafiri mara moja ila atarudi, umesikia?
Mbona jaga anasafiri?
Sasa huyu mtoto nimjibu nini? Na nani nampa haya maneno mpaka ananiuliza?
Nataka uondoke.
Sina cha kukujibu Bi. Pole sana. Pole sana. Pole sana Bi. Sasa unataka nikujibu nini? Na nani anakufundisha haya maswali?
Nisamehe sana mwanangu Beyonce. Nina imani mama yako alikuwa na sababu kubwa sana kufanya hivi. Lakini nataka utambue mwanangu, hatukufanya hivi kwa ubaya. Kinachoniasili kwa sasa, nawezaje kumwambia Zungu juu ya swala hili?
Nikwambie kitu?
Yeah.
Mimi ya mahusiano yetu sitaki Zungu ayajue. Maana namjua yule.
Rita. Mimi niseme kwanza nashukuru kwanza kwa kunielewa kwa haraka hivyo. Lakini kingine, mapenzi ni kama kikohozi. Lazima tu ipo siku atakuja kugundua.
Mimi namjua kaka yangu. Yaani akijua mnaweza mkagombana. Tena msiongee kabisa.
Sio kirahisi namna hiyo. Unajua nikwambie kitu? Yule ni rafiki yangu sana. Oh, eti rafiki uje kufa kisa tu akigundua kwamba mimi naye ni wapenzi. Kweli?
Wewe unamjua kaka yangu kuliko mimi. Mimi namjua. Tumezaliwa wote. Tumecheza wote. Kwa hiyo namjua vizuri tu.
Okay. Basi tuachane nayo. Kwa hiyo tunafanyaje? Nije mimi pale nyumbani baadaye au?
Usije. Tutajua sehemu ya kukutania.
Kweli? Basi poa.
Bye.
Sasa nawezaje kumwambia Zungu sasa hivi? Kama mwanzo nilihofia kuvuruga urafiki wetu. Yes, sasa hivi atanielewa kweli? Ama kweli ningalilijua hili ningemwambia tangu mwanzo Zungu. Hata kama ningeharibu urafiki wetu, lakini mwanangu angekuwa anaishi mikononi mwangu kwa sasa.
Nimekusubiri sana hapa mwanangu.
Sasa unanisubiri hapa, wewe hauna namba yangu ya simu?
Hamna, nimekupigia hapa, nimeona salio lenyewe nalo mtihani.
Okay, poa, hauna salio. Haujui pa kunipata pia.
Tuachane nayo. Tuanze tu kazini basi.
Wewe kazini wapi ambako tunaenda sasa hivi? Na wakati wewe ndo wa kwanza kutoka kazini umeniacha mimi.
Bosi alinipigia simu muda fulani wakati nimetoka pale. Akanambia kuna kazi nataka tukamsaidie saidie pale ya kuhamisha hamisha vitu pale.
Mbona sikuelewi mwanangu? Wewe bosi upi unamsemea wewe? Na wewe ulivyoondoka kule mimi ndo nilibaki na bosi. Na mara mwisho bosi mimi nimeachana naye hapo, kanisindikiza paka hapo, yeye kaondoka akasema anaelekea Kariakoo. Na tena harudi leo, anarudi kesho. Wewe kazi gani ambayo bosi amesema ukaifanya?
Basi poa. Basi baadaye.
Wachite. Mbona sikuelewi mwanangu?
Kakaa muda mrefu. Mimi nikamwambia mpigie, akasema haupatikani. Sasa ndio hivyo, sasa mimi nikawa tu nimekaa naye hapa. Umekula?
Mtoto wangu anateseka sana. Natakiwa nifanye kitu hapa ili niweze kuishi na mtoto wangu karibu. Siwezi kukubali mtoto wangu anyanyasike kama amezika wazazi wote wawili. Mtoto.
Mtoto tena?
Unajua Zungu, nilikuwa na mawazo sana. Utakuja kuniua bure ndugu yangu. Bora hata ungeniita.
Mwanangu wewe. Kumbe una mtoto na usemi.
Unajua Beyonce ni
Amefanyaje tena?
Unajua Beyonce ni mtoto ambaye ananipa funzo kubwa sana katika maisha. Usinifikirie vibaya rafiki yangu. Sikuwa na maana ya kumzungumzia hapa sasa hivi. Lakini nikushauri kitu. Ya kupaswa uoe sasa, ili Beyonce apate malezi mazuri kutoka kwa mwanamke. Sio, umenielewa rafiki yangu?
Ni kweli ndugu yangu. Nahitajika nifanye hivyo.
Yeah. Itapendeza sana.
Lakini ndugu yangu, tatizo wa kuoa wenyewe ndo hawapo.
Nisikilize Zungu, wanawake wapo. Tena wapo wanawake wazuri tu ambao wanaweza wakakaa kwenye ndoa.
Lakini kumbuka ndugu yangu, mimi siko peke yangu, nina mtoto. Sihitaji mwanamke, bali nahitaji mke.
Sasa mimi ngoja nikuambie kitu. Mimi nitakutafutia mwanamke. Tena mke sawa kumweka ndani akatulia. Na unajua kwa nini nafanya hivyo? Hii ni kwa ajili ya Beyonce.
Basi sawa, tutaongea. Twenzetu kazini ndugu yangu.
Kwa kumbe muda eh? Hebu ngoja basi kuna kitu nachukua ndani hapa.
Hivi kwa nini mkuu alivyoitwa na kiongozi aliogopa hivi?
Itakuwa kuna kosa limefanyika.
Yaani hapo naomba isije kawa ni mimi tu ndio sababu.
Mimi mwenyewe naogopa.
Naona mmekaa hapa kwa ajili ya kunijadili, lakini mimi sijadiliki, na mkinijadili kwangu hampati jibu.
Wewe ni nani? Haunijui vizuri, sio? Hivi huyu anatuchukuliaje?
Kwa nini ulimjuaje?
Mkuu hanaga tabia za kufuatiliana.
Ni kweli. Angetuita kilingeni.
Asijaribu tena, nitamuua.
Anko, mbona nikimuuzia mama unanyamaza?
Wewe nani anakupandikiza maneno kama hayo?
Kwani ukimuuzia mama ni vibaya?
Sio vibaya. Lakini si nimekwambia mama yupo safarini.
Mbona hiyo safari haiishi?
Wewe akija utamuona.
Basi mpigie mama niongee naye.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita msalabani.
Unaona sasa kilichokukuta?
Lazima nilipize kisasi na nitawamaliza wote.
Ni sawa, ila sasa jaribu kutumia akili. Kingu ana nguvu.
Nikimdhibiti yule ndio basi tena.
Ndio mpaka uweze. Kumbuka yule pale anatengenezwa kuwa mrithi wa baadaye.
Kabla hajaapishwa nitakuwa nishamaliza mchezo.
Ngoja tuone, muda utaongea.
Kwa hiyo unamdharau mkuu?
Hapana mkuu.
Umeitwa ujaji, kwa hiyo unadharau.
Samahani mkuu.
Hivi unadhani sisi tunadai hela ya vikoba?
Hapana.
Nikirudi tena hapa nitachukua iko kichwa chako.